Uhali gani mpenzi mtazamaji wa JEL TV, karibu tena katika mahafali ya tatu ya elimu ya juu nje ya nchi. Hawa ni wanafunzi ambao wameweza kuhitimu masomo yao katika vyuo mbalimbali ulimwenguni, na haya ni mahafali ya tatu ambapo hapa yanafanyikia hapa jijini Dar es Salaam, Mlimani City. Na kama unavyoweza kuona ni kwamba watu ni wengi kwelikweli ambao wameweza kufika katika viwanja hivi vya Mlimani City kuweza basi kusherehekea mahafali haya ambayo kwa siku hii hapa leo ni makundi kwa makundi, wanafunzi mbalimbali kutoka katika vyuo mbalimbali. Tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi, lakini vile vile pia wazazi ambao wameweza kufika katika maeneo haya, na labda nipate nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao wameweza kufika katika maeneo haya ama viwanja hivi vya Mlimani City kuweza kusherehekea mahafali haya. Baba, samahani, najua mko kwenye mazungumzo mawili matatu, lakini hii yote ni furaha.
Sawa sawa, ni furaha.
Naam. Unajisikiaje siku ya leo kuwepo hapa Mlimani City katika mahafali haya?
Najisikia vizuri na tunafurahia kuona matunda ya watoto wetu ambao tulikuwa tumewapeleka huko nje, hatimaye wamekuja, wamerudi na kitu kilicho tumanacho. Kwa hiyo wamerudi na degree na leo hii ndio tunahitimisha mahafali yao. Kwa hiyo tuna jambo la kumshukuru Mungu na furaha katika familia zetu tunavyotuona hapa. Wote tuna nyuso za furaha.
Bila shaka wewe ni mzazi wa mhitimu mmojawapo.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Doreen Ruiza. Amechukua civil engineering.
Wow. Safi sana. Na wewe ni engineer ni mzee?
Mimi ni mwanasheria.
Umejisikiaje leo sasa mwanao amekuletea heshima hii katika nchi yako ya Tanzania?
Mimi kwa kweli najisikia vizuri, na ukizingatia kwamba ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwamba na watoto wa kike wanaweza, hata wazazi wajiamini kuwatuma kule. Hasa kwa njia ya global.
Naam, naam.
Imetusaidia sana na imesaidia katika malezi ya watoto wetu, na tunawashukuru sana.
Kweli.
Tuna imani wataenda kusaidia na wengine na wengine.
Naam, naam.
Yes.
Nakushukuru sana. Una neno gani au nini ambacho unategemea humu ndani siku ya leo? Kwa sababu ndio shughuli inaanza.
Mimi ni shamra shamra tu na kuwapongeza watoto wetu. Basi.
Asante sana. Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo kabisa. Unaitwa nani mzazi?
Naitwa Osman Sirinu.
Wewe ni mzazi au
Mimi ni mzazi na mtoto hapa.
una mtoto hapa? Anaitwa nani?
Naitwa Maximiliana Sirinu.
Unajisikiaje leo unasherehekea pamoja na mwanao?
Kwanza mstaafu akisomesha mtoto amwona anamaliza shule ni furaha mojawapo.
Kweli.
Kwa sababu ningeweza kushindwa tukashindwa kusema sasa ende wapi, lakini amemaliza, tunashukuru, na sisi bado tupo hai, tunafurahi sana.
Wewe ni mstaafu na mwanao ndio anaanza, una neno gani kwake?
Maisha ni mapambano. Maisha sio kulegea. Maisha ni mazingira fulani ambayo ni we mwenyewe unaweza kuyatengeneza. Lakini kuyatengeneza pia kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuchangia kutengeneza ama kushindwa. Lakini naamini mazingira yetu ni mapana, yakiwekwa vizuri, wakipanua vizuri mambo ya kilimo, mambo ya madini, mambo mengi bado hayajafanyiwa kazi.
Kweli.
Tusingoje tu kuajiriwa. Sisi wakati wetu kimaliza shule umepangiwa. Wakati huu hapana. Sasa inatakiwa kutafuta maisha. Wapi wewe maisha yako yanaweza kufanyika.
Wewe taaluma yako baba ilikuwa ni nini?
Mimi taaluma yangu ni utawala.
Utawala.
Ndio.
Na kijana ameenda kusoma nini?
Yeye amesoma mining engineer, msichana.
Safi sana. Una neno gani kwake sasa?
Mimi namtakia kila la heri. Ajue maisha ni utaratibu fulani, ajue namna ya kutafuta, ajue namna ya kuhangaika, ajue namna ya kutii, ajue namna maisha yanavyoweza kumpeleka, lakini bila kumwacha Mungu.
Kweli. Nakushukuru sana baba.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni matangazo yetu haya moja kwa moja kutokea hapa Mlimani City, tukiweza kuangalia yale ambayo yanajiri. Tutakujuza mambo mengi kweli kweli. Mimi ni Daniel Mngoma, nitakuwa na mwenzangu Lois Obongo, lakini vile vile pia na Mwanahamisi Simai kukuletea taarifa zote za yale ambayo yanajiri hapa katika mahafali haya ya tatu ya elimu Ya juu nje ya nchi au mahafali ya tatu ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa Mlimani City. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja na JEL TV kwa taarifa mbalimbali. Twende ndani.